Sasa kaunti ya Baringo imeshuhudia hali ya utulivu, taswira tofauti na hali ilivyokuwa siku za awali. Jamii ambazo hazikuwa zikionana uso kwa macho sasa zimekumbatia na baada ya miongo miwili ya ghasia na uhasama. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Quinto Wafula, kwa sasa wakazi wa eneo hilo wanashabikia maendeleo na kuimarika kwa maisha yao tangu walipokumbatia amani na ushikamano.
Tunakaribishwa eneo hili la Ramacha, eneo bunge la Baringo Kusini, kwa nyimbo za kitamaduni, kina mama hao wakibeba matawi kuashiria na kusifia amani iliyorejea katika eneo hili.
Nini italeta ofisi ya chief?
Kwa takribani miongo miwili eneo hili lilikuwa ngome la majangili waliokuwa wakijificha baada ya kufanya mashambulizi. Makumi ya watu walifariki mwaka 2005 na kufanya eneo hili kuwa mahame hadi mapema mwaka huu baada ya wenyeji wenyewe kung'amua safari ya amani.
Ilituhangaisha na ilitusambaratisha kwa upande wa uchumi. Kwa hivyo kila mtu alipata hasara kwa hiyo vita.
Tunaumia na maji, tunaumia na chakula na watoto. Na hata wazee wanapotea tu wanaenda zao.
Na kwa sasa dalili za kurejelewa kwa ukawaida zinadhihirishwa wazi kwa shughuli ya uchimbaji wa visima vya maji na miundo msingi mingine kama vile umeme na barabara. Wito kwa serikali na wahisani ukiwa.
Sasa unaona hospitali, mabarabara na haya mashule yaongezwe kujengwa vizuri, maji yakuwe vizuri, tutakuwa sawa. Ni maendeleo sasa tu.
Charles Kamuren ambaye ni mbunge wa Baringo Kusini anasifia hali hii akitaja mipango thabiti iliyopo ili kurejesha ukawaida na kuwa na mazingira mazuri yenye ustawi.
Those who had run away, now they are coming back and they are being accommodated by their neighbors. And that is the call that we want to see. I want to thank the homegrown solution that they did came with, and they agreed to support each other and to move together. Tumeleta sitima mpaka Laramoru saa hii ni kwa sababu ya nini? Na saa hii tunachimba maji kwa sababu ya nini? Na watu wamesema tunataka maendeleo. Mambo ya vita imeisha. Kila kitu sasa ni nini?
Msimu wa Krismasi unapobisha hodi, wakazi hapa wanasubiria sikukuu hii kwa hamu na gamu, ikizingatiwa kuwa ni muda mrefu tangu washerehekee, amani ikiwa imeenea katika eneo hili.
Hii ni Christmas ambayo tutakula tukiwa mtu akiwa kwake, mtu utakuwa nalala mzuri. Ukiwa na kuku yako utachinja, ukiwa na mbuzi yako utachinja, utakula.
Ndio tumefurahi amani sana, tunaweza pata chakula, tunaweza pata maji na hata mali tuwe nayo.
Na hii ni sikukuu yetu kuu mwaka huu. Kwa mara ya kwanza miaka 19 tulikuwa tukuli sikukuu, ni kilio ya kifo. Leo ni furaha na ni shangwe kwa sababu ya nini? Lelecha, Laramoru.
Quinto Wafula, TV47.